Ndugu zangu katika Kristo, tumsifie Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo letu la leo, mwambie jirani yako ni sisi, ni sisi, ni sisi, ni sisi, yaani wale tutakaowasikia katika masomo yetu ya leo, wale tutakaosikia habari zao katika masomo yetu ya leo ni sisi. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10a. Somo la pili, waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai, ile sura ya kwanza aya ya 24 mpaka ya 28, na somo la Injili litatoka Injili ya Luka, ile sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Ndugu zangu katika Kristo, ili kuweza kuelewa vizuri masomo yetu na juu ya dhana hii ni sisi, naomba nianze kwa hadithi hii fupi ambayo itakusaidia katika tafakari hii ya Dominika ya 16. Ndugu wawili marafiki walikuwa wakitembea pamoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Walikuwa wakipiga stori mbalimbali juu ya maisha, lakini ghafla ikatokea kamzozo fulani ambako kapelekea mabishano kati yao. Mmoja kwa hasira akampiga mwenzake kofi. Yule aliyepigwa kofi akainama chini, akaandika katika udongo, leo rafiki yangu, kipenzi changu, mpendwa wangu amenipiga kofi. Basi safari ikaendelea. Wakiwa katika kutembea kwao, wakapita sehemu kuna mto. Basi wakaambiana wavuke waende ng'ambo. Lakini katika kuvuka, mmoja kati yao akateleza katika maji. Ni nani aliyeteleza? Ni yule aliyekuwa amepigwa kofi. Basi yule rafiki yake tena kwa mara ya pili akapambana sasa, kwa sasa hivi akamvuta juu huyu, akamfanyia huduma ya kwanza. Basi hali yake ikawa nzuri. Yule aliyepigwa kofi, lakini sasa hivi alikuwa amezama kwenye maji, akaandika sasa katika jiwe, leo tena rafiki yangu mpendwa wangu ameniokoa katika maji. Akaandika katika jiwe. Basi wakavuka, safari ikaendelea. Wakiwa njiani, yule rafiki sasa wa pili aliyempiga kofi na aliyemuokoa katika maji akamuuliza huyu rafiki yake, je, kuna kitu kimoja kimenishangaza ulichokuwa unakifanya katika safari. Nilipokupiga uliandika katika udongo, nilipokuokoa umeandika kitu katika jiwe, una maana gani? Yule rafiki yake akatabasamu akamwambia hivi, rafiki yangu, kumbuka, unapotendewa mabaya andika katika udongo, ili upepo wa msamaha ukipita uweze kukifuta hicho ulichotendewa. Lakini unapotendewa mema andika katika jiwe, ili chochote kile kisiweze kufuta huo wema, usije ukasahau. Hiyo kauli ilimchoma sana huyu rafiki, wakakumbatiana, safari ikaendelea. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu ili muweze kujifunza kutoka hadithi hii na iweze kusaidia katika tafakari kama nilivyosema. Unajua kwa nini wengi tunalia? Unajua kwa nini wengi tunahuzunika? Unajua kwa nini wengi tuna maumivu ya ndani? Unajua kwa nini wengi hatutendi wema tena? Ni kwa sababu maumivu, maneno, kutukanwa, kusalitiwa, habari mbaya, mateso, masengenyo, kutopendwa na machozi, tumeandika katika miamba, tumeandika katika jiwe badala ya kuandika katika udongo. Tumebeba maumivu mengi sana katika mioyo yetu. Tumebeba maumivu mengi katika akili zetu. Tumebeba maumivu mengi katika safari yetu ya maisha. Hivyo hatuwezi tena kuwa wema.
Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu ambacho lazima kuelewa katika safari yetu ya maisha hii tunayosafiri. Tunasafiri wote kama ndugu. Watakao kusema vibaya hutowamaliza, wasiokupenda hutowamaliza, wanaokuchukia bila sababu hutowamaliza, wanaokuumiza hutowamaliza, matatizo hutayamaliza. Nikuombe wewe, andika yote haya mabaya katika udongo, lakini mema yaandike katika mawe. Moyo wako usiubebeshe matatizo, usiubebeshe makovu, usiubebeshe yasiyostahili ambayo yatakuumiza katika safari yako, bali wewe andika wema ndani ya moyo wako ili uwe na furaha, kwa sababu wanaotutendea mabaya wapo na watakaotutendea mema wapo. Watakaopokea sasa hayo yote mema na mabaya ni sisi. Lazima tuwe watu wa ukarimu, tuwe watu wa kurudisha mema, kwa sababu ni sisi wale wale tutakaopokea mema, tutakaopokea mabaya. Ndio maana wazo kuu la leo ni sisi, ni sisi. Nikwambie ukweli sasa, Abrahamu ni sisi, Martha ni sisi, Mariamu ni sisi sasa hivi. Sasa baada ya kuelewa hivyo, naomba utafakari vizuri sasa. Sisi kama akina Abrahamu, sisi kama akina Martha, sisi kama akina Mariamu, tunaingia vipi katika masomo haya na Mungu anatuambia nini leo katika masomo haya? Tuanze tafakari yetu ya masomo sasa. Somo la kwanza, kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 10a. Ni habari za Ibrahimu akiwakarimu wageni. Tunaijua sana hii habari, na ni katika ukarimu wake anapata baraka ya kile alichokuwa anakitamani katika safari yake ya maisha. Anapata mtoto. Wahenga wanasema, au hata maandiko matakatifu yanakazia hilo, kwamba ukarimu unalipa. Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 22 aya ya 9 inasema hivi: mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa na Mungu, maana huwapa maskini chakula chake. Abrahamu aliwapa maskini chakula chake, Mungu akamkarimu, maandiko yakatimia. Na huu ndio ukweli, ukarimu unalipa. Tungeruhusu ndugu zangu, sasa hivi kila mmoja atoe ushuhuda wake juu ya ukarimu aliyotenda na matokeo ya ukarimu, wengi tungeshangaa. Kuna watu wamepata baraka, fursa na heri kwa matendo yao madogo ya ukarimu walioyatenda katika maisha yao, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni hospitalini, au iwe ni barabarani, au hata nyumbani tu. Walifanya ukarimu kidogo, lakini ukarimu ukazaa matunda. Au hakuwapokea watu kama nyanya mbichi, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu katika ofisi fulani au taasisi fulani ukakutana na mtu akakupokea mpaka ukashangaa kana kwamba umekuja kudai, kumbe wewe umekwenda pale matatizo yako, lakini katika matatizo yako yeye anapata fursa, lakini unashangaa, ndio huyu aliyeomba kazi namna hii, ndio huyu aliyeandika baada ya kuomba kazi, ndio kazi anaitenda namna hii. Namna anavyokupokea, namna anavyopokea watu, mpaka unaweza ukajiuliza, au kazi amelazimishwa? Ndugu zangu, kuna watu kwa kutoa huduma tu, kwa kukaa tu na kupokea watu, Mungu aliwabariki na maisha yao yote yakabadilika. Maana maandiko yanasema, ukisoma waraka kwa Waebrania ile sura ya 13 aya ya 2b inasema, msisahau kukaribisha vizuri wageni kwa ukarimu. Kwa ukarimu wengine walipokea malaika bila kujua. Nikuombe wewe leo ambaye Mungu amekupa fursa ya kukaa sehemu ambayo unapokea watu, unaongea na watu, jifunze kuwa mkarimu, kwa sababu ni katikati ya hao watu kuna siku moja Mungu atanyosha mkono katika maisha yako, utapokea malaika na maisha yako yote yatabadilika. Namna utakavyoongea naye na yeye akakutangaza kule kwa wengine, akanena vyema juu yako, akaongea mazuri juu yako, kwamba pale ukienda unapokelewa vizuri, yule ni mwema, ukatenda wema. Amini usiamini, siku moja utapokea malaika na malaika hao watabadilisha maisha yako. Tunaombwa sana leo mimi na wewe kuwa wakarimu, Kwa sababu ni katika ukarimu maisha yetu yanaweza kubadilika. Abrahamu ni sisi, maisha yake yalibadilika. Mimi na wewe maisha yanaweza kubadilika. Tuombe Mungu tuwe wakarimu. Abrahamu ni sisi. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, ile sura ya kwanza aya ya 24 mpaka ya 28. Hapa lazima tuseme ukweli. Paulo anaongelea namna yake ya maisha na mateso anayoyapitia, lakini anayaweka karibu na Kristo, anayafananisha na mateso aliyopitia Kristo. Anaona kana kwamba analipia kila ambacho Kristo alitakiwa kukifanya. Kama mfuasi anabeba msalaba vile vile sawa na Kristo. Hapa kuna mengi ya kujifunza, lakini naomba uangalie hiki kitu tunapozungumzia juu ya ukarimu. Wengi wameshindwa kuwa wakarimu tena kwa sababu ukarimu umewagharimu. Wengi wameshindwa kuwa na moyo wa Abrahamu kwa sababu moyo ule umewagharimu. Wengi wameshindwa kuwa na huruma kwa sababu huruma imewagharimu. Moyo wa upendo umewagharimu. Moyo wa kukaribisha watu katika safari yao ya maisha umewagharimu. Maana dunia, wanasema dunia tambara bovu, dunia imebadilika. Na yote ambayo yametokana na wema, yote ambayo yametokana na ukarimu, yametokana na upendo, yamekuwa kama mwiba katika safari yetu ya maisha na kutuchoma. Kuna watu hatupendi tena kwa sababu tulikaribisha watu katika maisha yetu wakatusaliti. Kuna watu hatukopeshi tena kwa sababu tulikopesha tukaonja dhuluma, tukapoteza urafiki na wale tuliowapa pesa yetu. Kuna watu hatusaidii tena kwa sababu wizi huu, wale tuliowasaidia waligeuka kuwa wizi. Kuna watu hatuna huruma tena kwa kuwa maumivu ya huruma yetu hajapona mpaka sasa hivi. Tulijitoa sana kwenye misiba ya watu, tulijitoa sana kwenye harusi za watu, tulijitoa sana kwenye send-off za watu, tukasomesha watoto wa ndugu zetu, ila tulipopata sisi shida, wale waliotuletea kadi, tulipowaletea za kwetu walitukataa. Wale tulioenda kwao, tulipohitaji wao kuja kwetu hawakuja. Tulivunjika moyo, tuliumia, ni sisi. Ila leo naomba nikwambie, kama ulifanya kwa ajili ya Kristo, kama ulifanya kama Paulo alivyofanya, tuyaache yote kwa Mungu, tuyapokee yote kwa mikono miwili, maana ni katika hayo tunamtangaza Kristo. Yeye mwenyewe Kristo tunaona alifanya viwete wakatembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, bubu wakasema, lakini malipo yake yalikuwa ni msalaba. Tubebe msalaba wa malipo yetu ya wema pamoja na Kristo. Paulo ni sisi, Paulo ni sisi. Somo la tatu, yani somo la Injili, linatoka Injili ya Luka ile sura ya 10 aya 38 mpaka ya 42. Ni Injili ambayo tumezoea sana kuisikia. Ni habari ya Martha na Mariamu, Yesu akienda kuwatembelea. Hawa ni ndugu wa yule aliyefufuliwa na Kristu, yaani Lazaro. Unaweza ukasoma katika Injili ya Yohane ile sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya pili, au Injili ya Yohane ile sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 8, au Injili ya Luka ile sura ya 16 aya ya 19 mpaka 31. Mengi tunaweza kujifunza katika somo hili la Injili. Mengi yanaweza kaongelewa, ukarimu na mambo mengine sana, upendo, kwa sababu Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa, alihitaji watu wa kumpa faraja, wa kuongea naye, mtu wa kumsikiliza. Kwa hiyo mengi sana tunaweza tukatafakari, lakini tukiwa na mawazo kwamba Mariamu na Maria na Martha ni sisi, Paulo ni sisi, Ibrahimu ni sisi. Sasa hebu tuangalie mawazo makuu matatu ambayo yanaweza katuongoza sasa katika Dominika hii. Mwambie jirani yako, fanya kazi usimsahau Bwana wa kazi. Fanya kazi usimsahau Bwana wa kazi. Mariamu na Martha ni sisi. Mtakatifu Benedikto Abate anasema hivi, sala na kazi au ora et labora. Kazi isizuiliwe na sala, wala sala isizuie kazi. Yote yaende kwa pamoja. Wengi tunashindwa kuelewa hilo. Tunasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Muda wa kukaa na Yesu ni mchache. Hatuna muda wa kukaa na Yesu kama Mariamu, tunakuwa kama Martha. Na huu ndio ukweli. Naomba niwaambie, katika maisha yetu kuna watu tulikuwa tunaomba sana Kristo, tunasali sana, tunakaa miguuni pa Yesu, tukiomba kazi. Mungu alipotubariki tu na kazi, hatuna muda tena wa kwenda kanisani. Tunasema kazi zimetuchosha, kazi zimekuwa nyingi, tunakuwa na shughuli za kazi, tunasema muda ni mchache. Wengi tulikuwa tunasali na kuomba Mungu miguuni pake, miguuni pa Kristo kuomba mtoto. Alipotubariki tu mtoto, hatuna tena muda na Kristo. Tunasema muda ni mchache, sina muda kwa sababu inabidi nilee mtoto, nimeshindwa kuamka kwa sababu mtoto alilia sana usiku, mimi nikashindwa kuamka asubuhi kuja kanisani. Baraka sasa zinatuweka mbali na Kristo. Ndugu zangu, wengi wanasema tuliomba sana, tuliomba sana, Mungu atujalie tuweze kupata biashara. Tulisali usiku na mchana, Mungu akafungua milango, biashara ikachangamka. Lakini sasa hatuna muda tena naye, tunasema wateja wanatusubiri. Dominika tunafungua mpaka biashara, inabidi tukimbie kanisani, tukimbilie kwenye biashara kwa sababu wateja wanatusubiri. Tumegeuka sasa, hatuna tena muda na Kristo, tuna muda na biashara zetu. Wengi tuliomba ndoa, tukasema Mungu atujalie mume, atujalie mke. Alipotujalia tu tumemwacha. Sisi kazi yetu ni kuangalia tu familia, kazi yetu ni kuangalia mume na mke, basi hayo ndio tunaoyajua. Tumemwacha Kristo. Leo tunakumbushwa, ukifanya kazi usimsahau Bwana wa kazi. Unajua ni nini? Iko hivi, hoja si muda, hoja ni si muhimu. Hoja si muda, hoja si muhimu, wanasema Waswahili. Ndio maana katika mazingira ya kawaida ukiona mtu akutembelei, akupigii simu, akutumii SMS na wala mtu wako wa karibu wala akujali, hoja si muda, ni kwamba wewe si muhimu. Amini usiamini, huyu anayesema kwamba hana muda, mambo yamekuwa mengi, amini usiamini, kuna mtu anaongea naye muda wa kutosha, lakini sio wewe. Kwa sasa hivi wewe sio muhimu. Kwa hiyo hoja si muda, hoja wewe si muhimu. Vivyo hivyo kwa Wakristo, kama huwezi kutenga muda kwenda jumuiya, huwezi kutenga muda kwenda kanisani, usipotenga muda kusali, hoja si kwamba huna muda, hoja ni kwamba Mungu si muhimu. Mungu si muhimu tena katika safari yako ya maisha. Kitu cha muhimu lazima utakipa muda. Fanya kazi, usimsahau Bwana wa kazi. Hata kama ukiwa kama Martha, usisahau kukaa miguuni pa Yesu kama Mariamu. Hata kama ukiwa kama Mariamu, basi fanya kazi wakati fulani. Maandiko yanasema, ili kufafanua hili vizuri, naomba ninukuu. Inasema, jihadhari msije mkamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake. Kumbuka, Bwana ndiye akupaye nguvu za kufanya yote. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 aya ya 10 mpaka 20. Fanya kazi, usimsahau Bwana wa kazi. Wazo la pili ambalo sisi tukalikuta katika masomo haya, tukiwa na wazo kuu ni sisi. Ubaridi moyoni ni ubaridi mkononi. Mwambie jirani yako, ubaridi moyoni ni ubaridi mkononi. Katika somo la kwanza, Abrahamu hakuwa na ubaridi moyoni, hivyo mikono yake haikuwa baridi. Alimkunjulia Mungu mikono yake, alimkunjulia Bwana mikono yake. Katika somo la Injili, Mariamu na Martha hawakuwa na ubaridi moyoni, wakamkunjulia Kristo mikono yao, wakamkarimu. Yesu mwenyewe aliyekuwa anaelekea kule Yerusalemu kuteswa, wao walikaa naye wakamfariji. William Allen White, tajiri mmoja nchini Marekani, alishawahi kusema katika ulimwengu wa kutafuta pesa kuna misisimko mitatu. Sasa anasema kuna msisimko wa kwanza ni unapotafuta, wa pili unapoimiliki, wa tatu unapoitumia au unapoitoa. Tafuta pesa usisimke, miliki pesa usisimke, toa pesa usisimke. Kuna watu wakati wa kumtolea Mungu mikono yao inakuwa baridi, asisimki. Wakitoa zaka mikono yao inakuwa na ubaridi. Wakitoa shukrani mikono yao inakuwa na ubaridi. Wakitoa mavuno mikono yao inakuwa na ubaridi. Wakisaidia watoto yatima mikono yao inakuwa na ubaridi. Wakitenda wema mikono yao inakuwa na ubaridi. Mungu akiwabariki wao wakatoa shukrani mbele yake mikono yao inakuwa baridi. Wani wanakuwa na moyo ule ambao unakuwa mgumu sana kutoa. Saa nyingine Mungu anambariki mtu, anakwambia padri, naomba unibarikie nyumba. Unasema okay, sawa, twende. Unafika nyumba ya milioni 200, 300, hata 50, unabariki, unaondoka mikono mitupu. Sisemi kwamba mtoe pesa, lakini mbele ya Mungu Muwe watu wa ukarimu. Useme kwamba huyu kuhani amenibarikia leo nyumba, lakini mbele ya Mungu wacha akitoa sadaka zake, hii itamsaidia katika safari yake, katika sadaka yake nikumbuke. Unakuta mtu anamiliki gari, anakuambia bali padri, baba, naomba ubarikie gari yangu. Unasuka, unabariki gari, unabariki pikipiki, unabariki kitu chake cha thamani, lakini hana moyo wa kutoa neno la shukrani, hata bahasha ya shukrani hana. Huyu ana ubaridi sio tu moyoni, hata mikononi. Kukunjua mkono hawezi, mbele ya Mungu hawezi. Unakuta mtu saa nyingine katika nia za misa anaomba misa, anaombea marehemu baba yake, mama yake, waliomsaidia na kumsomesha mpaka amefika hapo alipo, lakini anapoombea anatoa shilingi 1000, shilingi 2000. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini hebu angalia mbele ya Mungu, hawa wazazi wamekusaidia nini wewe? Je, ndio sadaka unayoitoa hii? Je, unachokitoa kinaendana na majitoleo yao? Mbona unakuwa na ubaridi moyoni ambao unaingia mpaka mikono yako? Ndugu yangu, jifunze katika kutoa. Hii itakusaidia, maana yake ni katika kutoa unapokea. Kumbuka, usimnyime bawa yeye aliyekupa kuku mzima, usimnyime kichane aliyekupa mkungu mzima, usimnyime Mungu punje ya hindi aliyekupa mwindi mzima. Hayo yote ni Mungu ndiye aliyekupa. Hivyo uwe na moyo ambao unaweza kutoa, usiwe na ubaridi moyoni ambao utakupelekea kuwa na ubaridi mkononi. Naamini baada ya Dominika leo utabadilika, nia za misa zitabadilika. Katika baraka, ukiomba baraka yoyote jifunze kutoa. Ukiomba baraka yoyote jifunze kutoa, ili Mungu azidi kukubariki. Ulipiga magoti akakusikia, hebu muonyeshe kwa ukarimu wako. Usiwe na moyo au vidole, wanasema vidole vyenye gundi au vidole hivi vya tangawizi, au roho ya korosho, usiwe nayo. Jifunze kutoa, Mungu azidi kubariki kama alivyombariki Abrahamu, kama alivyowabariki Maria na Martha, sasa hivi ni watakatifu. Wazo la tatu, mwambie jirani yako, nyosha mkono, Mungu akunyoshee mkono. Nyosha mkono, Mungu akunyoshee mkono. Mawazo au hii dhana unaweza kuikuta katika masomo yote. Ukinyosha mkono kwa Mungu na Mungu naye anakunyoshea mkono. Nitakueleza vizuri. Ukiangalia Abrahamu alinyosha mkono kwa wageni, Mungu akanyosha mkono katika nyumba yake. Abrahamu alinyoosha mkono katika mahitaji ya wageni, Mungu akanyoosha mkono katika mahitaji yake. Wageni walikuwa na njaa, Abrahamu akanyoosha mkono kwa kilimo. Yeye alikuwa na hitaji la mtoto, Mungu akamnyoshea mkono. Kwa hiyo nyosha mkono, Mungu anyoshe mkono. Naomba nikwambie ili kuweza kuelewa. Unakumbuka habari ambayo unaweza kusoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 7 mpaka ya 16. Yule mjane wa Sarepta alichokifanya, alinyosha mkono kwa kidogo alichokuwa nacho kwa nabii Eliya. Mungu akanyosha mkono kwake, akamjalia baraka. Usome vile vile katika hii Injili, Mariamu na Martha, hawa ndugu wa Lazaro walikuwa wakarimu. Mangapi Mungu aliwatendea? Ukinyosha mkono, Mungu ananyosha mkono. Ukarimu unalipa. Utasoma Zaburi ile ya 116 aya ya 12 mpaka ya 14, inasema, nikurudishie Bwana nini kwa ukarimu ulionitendea? Hivyo nyosha mkono, Mungu akunyoshee mkono. Nikuombe, ukisaidia mtoto wa ndugu yako, Mungu anasaidia watoto wako. Ukinyoosha mkono kusaidia ndugu yako kupata kazi, Mungu anakunyoshea baraka katika majukumu yako na katika shughuli zako. Ukinyoosha mkono kusaidia mtaji yule anayehitaji ili naye aweze kuinuka, Mungu anazidi kukuinua. Nyoosha mkono, Mungu akunyoshee mkono, ukaribu unalipa. Ukibariki watu wengine, Mungu naye anakubariki. Ukinena vema juu ya watu wengine, Mungu anafanya na wewe unenewe vema. Nyoosha mkono, Mungu akunyoshee mkono. Mungu atakunyoshea mkono katika afya yako. Mungu atanyosha mkono katika biashara yako. Mungu atanyosha mkono katika ajira yako. Mungu atanyosha mkono katika familia yako, na hata kama ina migogoro, Mungu ataibariki tu. Nikuombe sana leo uwe na moyo, uwe na roho ya kunyoosha mkono katika mahitaji ya watu wengine. Lakini tukumbuke kauli hii ya Kichina inasema hivi: kama huwezi kunyoosha mkono kuwabariki wengine, basi usinyooshe mkono kuwaumiza. Mama Teresa wa Calcuta anasema tendo dogo la ukarimu linaweza likawa na manufaa makubwa na likabadilisha dunia nzima.
Basi fanya tendo dogo la ukarimu, lakini kama huwezi kufanya tendo dogo la ukarimu, usifanye tendo dogo baya lililokuumiza wengine. Ibrahimu, Paulo, Mariamu na Martha ni sisi. Mungu akubariki sana ili wewe leo uweze kuwa na roho hii ya ukarimu, roho ya upendo, ili Mungu anyooshe mkono katika maisha yako. Mungu huyu ambaye aliwabariki akina Abrahamu, aliwabariki akina Paulo, aliwabariki akina Mariamu na Martha, akubariki wewe leo na familia yako, akubariki wewe na familia yako tena narudia, akubariki wewe na watoto wako, akubariki wewe na kazi zako, abariki yote unayohitaji katika safari yako ya maisha, ili siku zote yeye atukuzwe nasi tupate utakatifu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.